Wala manau zakata illa hubisa anhum alqatl, na wala hawatozuia watu hao zaka isipokuwa watazuiliwa mvua. Mahalu shahid, watu hawatopunguza vipimo isipokuwa watazuiliwa kupata mavuno kwa wingi. Vipimo hivi tunavyodhulumiana, mwenzio ataka kilo 1, wewe wampa kilo 1 kasoro gramu 20, ili mradi kubaki kwako ile gramu 20. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jambo hili litawazuia watu wasipate mavuno kama ilivyozoeleka. Nyinyi ni mashahidi, hasa hao wazee, achana na hao vijana wa 2000. Kipindi hicho mabibi wale walikuwa wakilima na mababu sehemu ndogo tu, kama unavyoona huu upande wa msikiti, shamba hilo la mtu la mpunga, shamba la mpunga hilo, lakini patatoka mpunga hapa wakula mpaka msimu mwingine wa kukutana, chakula kitachotoka hapo mpaka msimu mwingine mtakutana na hii, itakuwa bado iko ndani, mbegu ziko ndani za kupanda na chakula bado chaendelea. Zamani watu walikuwa dhulma ipo, lakini sio kama hivi, hii imezidi. Leo ndio twaona matokeo yake haya. Mtu alima eka 6 lakini hakuna gunia 7, imebakia kushikana uchawi, nimekopewa, nimekopewa. Kuna mzee mmoja pale jirani yangu akoperaizie mazao kweli hivi na hivi. Hakuna kukopewa, hakuna kukopewa. Madhambi yamezidi, twadhulumiana kwenye vipimo. Hizi mizani ukizikagua hizi, waweza kukuta mtaa mzima mizani ni moja tu iliyokuwa sahihi, lakini mamizani yote karibia yametiwa nta na yametiwa vijigololi, vimarumaru vile vidogo vimetumbukizwa sehemu, kimefichwa hicho, hata uende na sumaku ukitoi hapo kilipo, akijua yeye mwenyewe tu, lakini lengo lake ni mtaa mzima huku udhulumu gramu 20, mtaa mzima udhulumu gramu 20. Wewe enda upate hela yake kamilifu, lakini wewe kwa chakula pungufu. Ukienda kwenye simenti ni hivyo hivyo, ukienda kwenye kununua mafuta ni hivyo hivyo, ukienda kununua vyuma pia ndio siku hizi pia tuna vimechujwa, vyuma vya siku hizi pia vyaoza. Kwa hiyo dunia imekuwa ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo lazima kila mmoja asimame kwenye nafasi yake ili turejeshe ile asili ya kuzitafuta radhi za Allah tabaraka wa taala katika kuhusiana biashara. Hatukuachwa tuuziane tu hivi hivi, bali tumewekewa mipaka katika biashara. Ala yadhunnu ulaika annahum mabuthun, hivi ameanza kwa istifhamu al-inkari bitaajub, hivi anadhania huyo ambaye ameahidiwa adhabu kali hizo za kupunguza vipimo, na yeye asione kwamba ni jambo zito. Ala yadhunnu, hivi anadhania yeye, adhanii kwamba ulaika, watu hao, annahum mabuthun, kwamba watafufuliwa wao liyaumin adhim, kwa ajili ya siku iliyokuwa kubwa. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watasimama watu kwa ajili ya Mola mlezi wa walimwengu wote. Watu wote watasimama kwa mbele ya Mola wetu mlezi, ambayo yote inaonyesha kisimamo hicho ni ukubwa wa dhambi za kupunguza vipimo. Watu wa Shuaib wameangamizwa kwa sababu ya kupunguza vipimo. Watu wa Luti wameangamizwa kwa sababu ya kufanya liwati, si ndivyo? Na kaumu nyingine chungu mzima zimeangamizwa. Madhambi ya aina moja moja.
Leo kwenye jamii ya leo hivi dhambi zote zimekusanyana kwa watu wa aina moja. Kwenye jamii zetu watu wapo wanaopunguza vipimo kwenye kuuza, wapo watu wanaofanya liwati, wapo watu wanaofanya ushirikina, wapo dhambi zote karibia zimemiminika katika jamii hizi. Lakini Allah kwa huruma yake, kwa kumleta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imekuwa ni sababu ya Allah kutokuangamiza umma huu kwa mkupuo. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Allah anasema hatukukupeleka wewe Muhammad isipokuwa ni rehema na huruma kwa walimwengu. Muhammad ameletwa na Allah kama huruma yake Allah kwa walimwengu, kwa sababu wenzetu walikuwa wakifanya dhambi moja moja kama hizi, alafu wakiondolewa wakiletwa wengine. Allah tuondolee matamanio ya dhambi hizi. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watasimama watu kwa Mola mlezi wa walimwengu wote. Kalla inna kitaba alfujari la fi sijjin, sio hivyo, hakika ya kitabu cha watu waovu kiko katika sijjin. Sijjin wanasema ni makanu dhayikin fi asfala safilin, ni sehemu iliyokuwa finyu mno. Sasa kama vitabu vyao viko katika sijjin, ambao ni sehemu katika moto ya finyu, maana yake wao wenyewe pia wako huko. Tumeelewana eh? Wao wenyewe pia wako huko. Wallahu aalam. Lakini hii ni kuonyesha kwamba watu waovu hawatakuwa na nafasi yoyote kuanzia katika matendo yao yaliyodhibitiwa katika vitabu vyao na sahaifu zao. Allah tabaraka wa taala atawaweka katika sehemu finyu na wao wenyewe katika moto wa Jahannam. Kalla, sio hivyo, komeni. Maana yake sio hivyo, enyi wenye kupunguza vipimo. Inna kitaba alfujar, hakika ya kitabu cha watu waovu, kitabu cha matendo yao wale, la fi sijjin, kiko katika sehemu finyu kitabu chao. Wama adraka ma sijjin, na ni lipi linakujulisha wewe ni ipi hiyo sijjin, ni ipi hiyo sehemu iliyokuwa finyu ya matendo yao. Kitabu marqum, Allah anasema ni kitabu au maandishi yaliyoandikwa kwa kudhibitiwa. La yunsa wala yumha, kudhibitiwa kwake maandishi hayo hayasauliki wala hayafutiki. Uthbitat fihi a'maluhum sharira, zimethibitiwa ndani yake matendo yao mabaya. Qala Ibn Kathir, sijinu ma'khudhu min as-sijni wa huwa dhayiq. Tumeelewana eh? Wama adraka ma sijinu, na ni jambo gani lilokujulisha wewe ni nini hiyo sijini, ni nini hiyo sehemu finyu ya matendo yao kudhibitiwa. Kitabu marqum, Allah anajibu anasema ni kitabu kilichoandikwa kwa umadhubuti, ambayo yaliyoandikwa hayasauliki wala hayafutwi wala hayaongezwi ndani yake wala hayapunguzwi ndani yake. Ni marqum, imedhibitiwa maandishi yake na kuwekwa kwa uhakika, hakuna ambacho kitaondoka wala ambacho kitaongezwa. Wailun yauma idhin lilmukadhibin, adhabu kali, maangamizo makubwa siku hiyo ni kwa wale ambao ni wenye kukadhibisha siku hiyo. Kukadhibisha ni kupi? Kukadhibisha kuko kwa kusema kwamba siku hiyo haipo. Kukadhibisha pia Kunaendana na mtu kuendelea na matendo machafu ambayo amekatazwa, ndio kukadhibisha. Ushaambiwa unapopima ukamilisha, lakini ukaona sasa ikiwa mimi nafuata inavyotaka dini nitatajirika lini? Wenzangu waendelea, mimi kila siku niko pale pale. Maana yake wakadhibisha kwamba utakwenda. Ukiendelea maana yake wakadhibisha. Kama ukadhibisha, wajua hiyo siku ipo nzito, ungerekebisha nyendo zako ukapima vile ambavyo inatakikana ipimwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, zin wa arjah, pima na uongeze kidogo. Kama ile mizani, kuna watu wengine hao mashaallah, hatusemi wako kwenye makosa, lakini ataka iwe sawa kwa sawa, hata punje moja ikiwa imeongezeka huko kwa mlaji aitoa pia hiyo punje, ili mradi ipige huku sawa kwa sawa. Ndio bwana, sisi wafuata vipimo bwana. Mzee imeanguka kidogo baba, sisi vipimo bwana, sawa bin sawa. Tunasema zin wa arja, pima na uongeze, pima na uongeze. Basi kama umenunua tenga moja la nyanya, basi zile sio pasuka pasuka, hata kuongeza wenzio. Utakwenda mkuta mtu kauza nyanya pale, mwisho nyingine zile zote azitupa zimeharibika, maana zimepasuka, kaziweka siku mbili tatu hazifai. Je, yule aliyokuja nunua wakati kanunua za 500 ungemuongeza na moja, una thawabu unapata. Zin wa arja, pima na uongeze kidogo, sio basi umeambiwa iwe sawa kwa sawa, basi nipe hivyo. Tumeelewana eh? Wailu yauma idhin lilmukadhibin, Allah anasema adhabu kali na ole wao siku hiyo wale wenye kukadhibisha hayo yaliyoelezwa. Alladhina yukadhibuna biyaumi ddin, wale ambao wanaikadhibisha siku ya malipo, wanaikadhibisha. Kuendelea na makosa baada ya kujua hili ni kosa ni miongoni mwa kuikadhibisha siku ya malipo. Mtu mbora ni yule ambaye anaambiwa hili ni kosa akaacha. Kila mmoja apate haki yake. Mtu kakuletea pesa zake kamilifu, hakupunguza. Kwa nini unapunguzia bidhaa? Basi uutishiwi kwamba watu wa Shuaib, watu wa Madian, wenzetu waliangamizwa, wenzetu waliangamizwa kwa sababu ya hiyo. Mtu akaenda nunua kwenye duka lake, yeye mpunguzia, akaenda nunua, yeye mpunguzia, ikawa ni shami kwenye mujtamaa watu wanaishi kama ilivyokuwa sasa. Kila mmoja ni mjanja kwenye biashara, ataka ainuke haraka. Kaanza biashara mwaka huu, ataka mwaka ujao awe na mboni yao, ataka na VST, ataka awe na Prado ndani ya mwaka mmoja tu. Nataka biashara yangu niilipe bwana, niwe mtu mwingine sasa. Lakini biashara ikulipe kwa kudhulumu wenzio. Haki ya mtu haipotee, haki ya mtu haipotee. Sasa wewe angalia pale mtaani mwako kwa biashara yako, ni wangapi umewadhulumu na wajua umewadhulumu? Familia ngapi ambazo umezidhulumu haki zao? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu lahmi nabata ala suht fannaru aula bihi, nyama yoyote kwenye mwili wa mwanadamu iliyomea kupitia dhulma, nyama hiyo lazima ikatakaswe na moto. Kullu lahmin nabata ala suhti fannaru aula bihi, nyama yoyote iliyomea kwenye mwili na kiwiliwili cha binadamu kupitia dhulma, basi moto ni halali yake. Haya, tokea uanze bado wadhulumu, wazeeka bado wadhulumu, umri waenda bado wadhulumu. Maana yake mwili wako umemea kwenye dhulma, watoto wako umewalea kwenye dhulma, wajukuu kama unao wawalea kwenye dhulma, mkeo, miji mingi hilo yamea tu kwenye dhulma, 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 mpaka mahangaiko hivyo. Fannaru aula bihi. Mwenyezi Mungu atulinde na hayo. Zindukana, wapimie watu haki zao, wafikishie watu haki zao bila kuwapunguzia, kwa sababu nyama hizo hazitokwenda takaswa zaidi na moto. Atadiruna manil muflis? Qalu almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, Mtume aliuliza siku moja, mwamjua mtu aliofilisika nyinyi? Wakamwambia, mtu aliofilisika tunamjua sisi ni yule ambaye hana mali wala hana asset, hana kwamba labda ana nyumba zake sita, mashamba yake matatu, hizi asset hana, au ana mali, ana cash, pesa nini. Huyu tunajua mtu aliofilisika kwamba alikuwa na asset, alikuwa na mali, baadaye akafilisika. Mtume akamwambia, sio namzungumzia mimi aliofilisika huyu. Almuflisu man yati yauma alqiyamati bisalati wa zakati wa sadaqati, mwenye kufilisika ni yule ambaye siku ya Kiyama atakuja mbele ya Allah akiwa na thawabu nyingi za kuswali, ana thawabu nyingi za kutoa zaka, ana thawabu nyingi za kwenda hija. Wakad shatama hadha wa safaka dama hadha wa akala mala hadha wa kadhafa hadha, amekuja na thawabu za matendo mema nyingi, sadaka, zaka, swala, saumu, haji, zote thawabu zake chungu mzima anazo, lakini pamoja na yote hayo akawa yeye amemtukana yule, amempiga yule, amekula mali ya yule kwa dhulma, amemsingizia yule. Kwa hiyo wale watakuwa ni wadeni, wanadai kuvunjiwa heshima na kudhulumiwa na mtu yule. Allah kwa kuwa ni hakimu mwadilifu, atataka yule aliyewadhulumu wenzie awalipe, na huko hakuna dirham, hakuna shilingi, hakuna dola. Watu huko walipana kwa matendo, kwa matendo yatachukuliwa mema yake yale alijipita kwenye swala, watalipwa wale waliowadhulumu. Kwenye hija, hija zake alizokuwa alifakarisha kwenda ni alhaji sasa hivi zachukuliwa hapo wale waliowadhulumu. Zaka zake zile na sadaka wapewa wale. Mwisho thawabu zote zimekwisha. Wanaomdai bado wako kwenye msururu, wanamlilia Mola wao tabaraka wa taala, ya Allah, wakad dhalamana hadha, Allah huyu ametudhulumu huyu, jamani, huyu amemalizikiwa na thawabu zake, kad dhalamana hadha, ametudhulumu huyu. Allah atawageukia wale waliodhulumiwa, atawaambia sasa, huyu hana chochote cha kuwapa, sasa nyinyi mpeni madhambi yenu. Yachukuliwa madhambi ya wale sijui walikuwa ni walevi huku duniani, yalikuwa wale sijui ni wazinifu huku duniani, walikuwa sijui ni washirikina huku duniani, yachukuliwa madhambi yao, apelekwa yule ambaye alikuwa ni alhaji huku duniani, alikuwa ni swala tano huku duniani, alikuwa akitoa sadaka na zaka huku duniani, lakini pamoja na yote alikuwa akidhulumu watu. Allah tuhifadhi na atarunikiwa dhambi za wale watu, kisha baada ya hapo hana thawabu, aingiwa kwenye moto. Huoni kwamba ni hasara kubwa? Yaani wewe uache mambo yote ufanye ibada, kuja kweli na motoni. Kikubwa lazima kila mmoja kwenye biashara achunge haki ya mwenzie, kila mmoja, isiwe yule atoa hela ya bandia na yeye apewa sabuni ya bandia. Zamani hapa mjini Tanga, hapa kipindi hicho cha watu hapa ilikuwa fasheni kutembea pekupeku, ilikuwa Tanzania nzima, sio Tanga, miaka ya 80 kurudi nyuma huko, 90 kurudi nyuma huko, watu wengi waliuziwa vipande vya mbao hapo wakiuziwa ni sabuni ya kufulia hapo mjini katikati, kuna tano kuna kabia, maana sabuni zauzwa kwa kificho. Sasa vijana hao tuliwaambia hivyo, waona kama ni historia ya nchi nyingine, labda kwa hivyo wanashangaa. Nyinyi Tanzania, kilo moja ya unga mtu apanga jiwe aisubiri siku 3, kilo 1 ya unga wa dona. Maona kama historia. Maduka ya ushirika, hakukuwa na maduka, kila mtu ana duka kipindi hicho, maduka yalikuwa ni ya ushirika. Kwa hiyo kila mtaa yaweza ikaletewa kilo 100 ya unga, au kila kijiji aletewa. Wazee kisema hivyo wanajua, nyinyi watoto na wadithia nyinyi watoto.
Kwa hiyo watu wamepanga mawe, jiwe la kwanza, la pili, mpaka watu wa mwisho, kwa sababu unga hujulikani utakuja saa ngapi wala lini. Watu wamepanga mawe foleni. Kwa hiyo ukija kwanza, wenyewe wanaingia humo ndani kwenye duka lao la ushirika, watu sita sijui wangapi, viongozi wale kwanza wagawana huko, kama ni kilo 100 zikibakia kilo 40 sasa kwa wananchi wengine, duka la funguliwa soko pale likufunguliwa. Sasa yule mwenye jiwe lake la kwanza atasimama pale, wa pili hivyo hivyo, kuambiwa upewi kilo 1 ya unga mpaka ununue panga. Imepita hiyo, wanunua panga kwanza ndo wapewa kilo 1 ya unga, au wanunua au ununue mbaazi mbovu. Sasa hizi sabuni za kufulia, hizi sabuni za kuogea, dawa za miswaki, kanda mbili hizi, nguo hizi hamna. Tanzania ilikuwa haina hivi vitu hivi. Twavaa yale matairi yale magari yale, kama unavyoona Masai, ndio ilikuwa mtu akipata ile katoka. Ukitoka zako kwenda kutembea tembea, ndugu ndio wavaa zile, lakini wenyewe ilikuwa sisi bado tunasoma kipindi hicho twatembea bata tu, watoka hapo na shule huko, jua likiwa kali wasimama kwenye nyasi kidogo, wapoza miguu ikipoa, wakanyaga tena mchanga waenda zao. Jua likiwa kali wakanyaga kwenye nyasi waenda zao. Sasa kuna watu humu walikuwa wanauza mchoro mchoro hizo sabuni za kufulia hizo. Sasa wajua tena, ukiwa uko kwa polisi, hapo bwana, mzigo upo hapa, mzigo upo, unao pesa? Hebu ngoja kwanza, watu angalia kama polisi ataona, akalete hiyo pesa. Na yote sabuni pesa kidume cha chukua chaeka, alafu alizunguka huko nyumba enda kufungia kipande cha mbao, kakichonga kama mnara wa sabuni hivi, akifunga vizuri hapo, ficha ficha bwana, wote hapo ni sawa. Mpaka ufika nyumbani huko watoto watoeni nguo mvue leo bwana, nimepata sabuni alhamdulillah. Watafunga karatasi kufanya hivi kipande cha mbao. Maisha tumeishi Tanzania hii. Sasa mwingine naye aenda akamdhulumu yule anauza, na yeye anaenda na hela feki, sikashakuwa za macho, na yeye anaanza kupiga naye za macho, hakika usiangalia huko, kumbe kaja na hela bandia. Sasa na yeye apicho kati haraka, angalia sasa, yeye akifungiwa kafungiwa mbao, na yeye katoa hela bandia. Kila mmoja akifika huko ajinyusa na kuvuka na mzee mshenzi sana, yule mshenzi sana, ngoma tu eh. Kwa hiyo biashara hizo zilipitwa na wakati kipindi hicho. Sasa hivi vitu viko tele vya kumwaga, hata ukitaka kununua duka zima wewe humdhuru mwananchi mwingine, vitu viko tele, lakini watu ndio wameishi hivyo. Watu sisi tulienda na kaptula moja mpaka ishanike shule, na hiyo kaptula moja ina kila aina ya kitambaa huko nyuma ya makalio, kila aina ya kitambaa unachokijua rangi yake, kwa sababu utapata kaptula nyingine, utapata kaptula ya kaki, kilicho kwamba kaptula za kaki, lakini imekuwa kitambaa chekundu ndio kiraka chake, ikipasuka pengine yakiwa kitambaa cheupe kama nguo ya shetani. Ala kuli hal, wafanyabiashara lazima msimame kwenye misingi ya dini. Ukitaka ubarikiwe kwenye biashara yako, basi simama katika misingi ya Allah tabaraka wa taala. Usione kuchelewa kwa ajili ya kutaka kudhulumu wenzio. Usitake utajiri wa haraka. Utajiri huo wa dhulma hauna faida duniani kwako na akhera kwako. Lazima yatakukuta tu duniani, hata uchelewe kukukuta, na huko akhera ndio usiulize. Kama wenzetu waliangamizwa hapa hapa duniani na adhabu kali ya Allah, je, sisi tuliohukumiwa na Allah tabaraka wa taala mpaka siku ya Kiyama, kwa hizi adhabu ya Allah itakuwa kwa kiwango gani? Kama wenzetu waliangamizwa wakauliwa hapa hapa na ukelele watu wa Shuaibu, sisi ambao Allah ametuchelewesha kwamba tusubiri akhera, Hivi kwenye akili yako wahisi adhabu itakuwa na ukubwa gani? Ni wazi kwamba itakuwa ni adhabu isiyovumilika kwa jambo ambalo waweza kuliepuka. Simama kwenye misingi ya haki, kila mmoja mpe haki yake, na wewe chukua haki yako bila ya kudhulumiana. Alladhina yukadhibuna biyaumi ddin, wale ambao wanaikadhibisha siku ya malipo. Wama yukadhibu bihi, na wala hayupo mwenye kuikadhibisha siku hiyo, illa kullu mu'tadin, isipokuwa ni kila mwenye kuvuka mipaka kwenye maasi na madhambi, athimi, mwenye madhambi mengi, ndio ambaye anakadhibisha hiyo. Ukiona mtu anafanya haya yaliyokatazwa, basi ujue amevuka mipaka iliyowekwa na Allah, lakini moyo wake pia umejaa dhambi nyingi, kwa hiyo haona kwamba ni kawaida. Moyo unapokuwa na dhambi unaenda mpaka moyo unakufa. Angalia mbele, anasema Allah, idha tutla alayhi ayatuna, anaposomewa yeye aya zetu, qala asatirul awwalin, anasema hivyo ni vigano vya watu wa kale, hizo ni porojo za watu wa kale. Bwana Allah anakwambia wewe, watu wa Shuaibu waliangamizwa kwa kupunguza vipimo. Hizo ni ngano za watu wa kale, porojo tu hizo. Nani aliishi kipindi hicho cha Shuaibu akaona watu wameangamizwa kisa iko sahihi? Wa idha tutla au idha tutla alayhi ayatuna, anaposomewa aya zetu juu yake kumkataza na dhambi hizi za upunguzaji vipimo, qala, usema asatirul awwalin, kwamba hizo ni ngano na porojo za watu wa kale. Kalla, siyo hivyo, barrana ala qulubihim, bali yamefunika juu ya nyoyo zao, makanu yaksibun, yale waliokuwa wakiyachuma ndiyo yamefunika. Rana ni fi'lu madhi mabniyun ala fath. Rana yarinu, tumeelewana eh? Bimaana ghatta wa ghalaba. Faili yake kwa wapi kama ni fi'lu madhi? Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Aina alfa'il? Ma ismu mawsul. Mumtaz. Kalla, sio hivyo, bal rana ala qulubihim ma, bali vimefunika nyoyo zao vile ambavyo kanu yaksibuna, walikuwa wakivichuma katika madhambi. Na hii hata hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema hivyo kwamba mtu anapofanya dhambi inaweka nukta nyeusi katika moyo wake. Kisha anapofanya dhambi nyingine inaongezeka nukta nyingine, nukta nyingine, anapofanya nyingine mpaka inakuwa ni bako kubwa sana. Mwanzo ilianza kwenye nukta kama mchele au kama mtama, lakini zile dhambi zilizokariri kariri kariri mpaka inakuwa ni moyo wote limefunikwa na nini? Limefunikwa na weusi. Mtume aliposema hivyo akasema, dhalika ran alladhi qala Allahu barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Huo weusi ndiyo ile kutu aliyosema Allah kwenye haya hii kwamba bali kuna kutu umefunika kutu nyoyo zao kwa vile ambavyo vinachumwa na matendo yao. Kwa hiyo leo umemdhulumu huyu, unaona utamu, elewa kwamba kwenye moyo wako umeingia nukta nyeusi. Amekuja mteja mwingine, umempunguzia tena, imeingia nukta mweusi. Itakuja zoea jambo lile, itakuwa moyo wako wote umeharibika tena. Kwa hiyo wewe waone ni dhambi ndogo, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mu'min dhambi anaoifanya anahisi kama amewekewa jabali kwenye kichwa chake. Mu'min anapofanya dhambi anahisi kama amewekewa mlima kwenye kichwa chake, lakini mnafiki anapofanya dhambi anahisi kama ni nzi aliyokwenda kuwa kwenye pua yake, anafanya hivi dhambi aiona kama kijinzi tu akishuka. Tusiwe hivyo. Dhambi unaifanya hasa hizi ya kupunguzia watu bidhaa tunazowauzia, Basi tujifunze kwamba inatuletea madhara ya kidunia na ya kiakhira. Mwenyezi Mungu atujalie mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.